Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna wa 'allimna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shaban Online TV, ni kukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Maalim Shaban Online TV. Na leo tukiwa bado tuko katika wilaya hii ya Songea mkoani Ruvuma, nimebahatika kufika katika eneo hili kubwa kabisa ambalo unaliona. Hili ni eneo la msikiti ambapo shekhe wa wilaya ya Songea ndio msikiti ambao anafanyia ibada katika maeneo haya. Nirejea kuambia tu kipindi ni Hali Halisi. Tumelazimika kuja hapa kutokana na mengi ambayo yanasababishwa, mengi ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini pia maendeleo tunatakiwa sisi wenyewe Waislamu tuweze kusababisha maendeleo yapatikane. Nyuma yangu ni ukubwa wa eneo ambalo umeweza kuliona klipu hizo ambazo zinapita, lakini pia nikiwa sanjari na msikiti huu ambao uko hapa. Kipindi ni Hali Halisi na msikiti ambao uko pembeni yangu hapa ni Masjidi Nabii ambao shekhe wa wilaya ya Songea ndio yuko hapa. Basi ungana nasi moja kwa moja niweze kukujuza kile ambacho kimesababisha sisi tuweze kuja hapa. Na mtazamaji, sasa hapa niko na shekhe wa wilaya hii ya Songea, tuko naye hapa kuzungumza mawili matatu. Kipindi ni Hali Halisi. Nini kimetuleta hapa? Labda shekhe, tuanze na jina lako kwanza, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Ibrahimu bin Rashid Isa.
Shekhe, tumekuja hapa, kipindi ni Hali Halisi, na tumeona msikiti ukiwa umezungukwa na mandhari iliyo nzuri sana, na lengo la kuja hapa, wewe umesema nyinyi waandishi kabla mjaondoka mje hapa na mambo ambayo nataka niongee na Waislamu, lakini pia nataka niongee na watu wenye uwezo wao. Lengo hasa ni nini labda Shekhe?
Lengo kubwa ni kuwa na fikra hapa. Tunayo fikra ya kujenga mabweni kwa ajili ya madrasa kubwa ambazo ziwepo hapa kwa sababu ya kuwaelimisha vijana wetu. Wa vijana wengine wamekosa mitihani shuleni na wengine wamefaulu, wapo tu hawana kazi, na wengine basi wanachelewa kwenye kuvuta bangi na michezo ya kamari. Hilo tumeona kwamba tujenge darasa kubwa ili wapate malezi bora ya kidini ya Kiislamu.
Tumeona Masjidi Nabii umezungukwa na eneo kubwa sana. Labda mtazamaji tu anataka kufahamu katika kipindi hiki cha Hali Halisi, hili eneo lote labda linamilikiwa na Masjidi Nabii ama labda eneo hili ni la mtu lakini Masjidi Nabii wanalitaka?
Hapana, eneo hili ni halali ya Masjidi Nabii. Ehe, ni halali kabisa. Kwa hivyo wafadhili wasiwe na wasiwasi wakija hapa.
Na ukubwa wake hili eneo labda ni heka ngapi, labda kwa lugha iliyo nyepesi wenyewe wanasema hivi?
Lina ukubwa wa hekari 2.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, kipindi ni Hali Halisi, na eneo hili ambalo umeliona hapo mwanzoni mwa klipu hii, eneo hili lina ukubwa wa eka 2. Shehe amesema hapa kama atatokea mfadhili wa kuweza kusababisha zikapatikana hosteli, lakini pia zikipatikana madrasa kubwa zaidi kwao, itakuwa ni vizuri zaidi, watalipokea kwa mikono miwili. Lakini Shehe, tunaona hapa nyuma yako kuna msikiti na eneo hili ambalo unasema labda kujengwa hosteli, lakini pia kujengwa na vituo vya elimu kwa vijana ili waondokane na michezo hiyo mingine mingine. Huu msikiti itakuwaje pindi tu labda akijitokeza mfadhili?
Itakuwa vizuri sana, msikiti utabaki kuwa msikiti, kwa sababu tunaposema malezi ya vijana kidini, maana yake ni kwamba lazima uwepo msikiti kama ulivyo, kwamba msikiti utakuwa chini ya madrasa bila matatizo, na waumini wa eneo hili watakuja kuswali.
Na plani hasa unaoitaka labda iweje pindi tu wakijitokeza wahisani ama kwa lugha nyepesi niseme wafadhili?
Plani kubwa ni kujenga mahostelia, yani mabweni ya kulala vijana, kwa sababu wengi vijana wanakuwa, inawezekana wengine wakatoka vijijini, tukaona faida hiyo, wakawa wanalala hapa na kusoma kama kawaida. Wakati huo msikiti umejengwa vizuri, hilo litakuwa la muhimu sana. Plani ya kujenga nadhani itatokana na kitaalamu, utaalamu watakapokuja wajenzi.
Kama ikiwezekana.
Na pindi tu labda Sheikh wa wilaya wakijitokeza hawa watu, ungependa labda wao wenyewe baada ya kuonyesha eneo wapime, wakate na wajenge vile ambavyo wanataka, ama wewe utawasimamia kwamba nataka ujenzi uwe hivi?
Hapana, hapana, mimi siwezi kufikiria hilo, kwa sababu unapoomba msaada, msaada unakuja.
Naam.
Watu hao watasimamia vizuri tu, na tungiomba kama wafadhili wapo, basi wasimamie wenyewe katika ujenzi na kubadilisha mandhari hapa pote, kwa sababu hili sio faida ya mimi, ni kwa ajili ya Waislamu wa eneo hili.
Masjid Nabii imezungukwa pia na miti mingi ya asili, lakini pia tumeona kuna tenki la maji. Hatujui tenki hili ni maji haya kawaida ama ni maji ya visima vya kuchimba.
Kwa kweli maji haya visima vya kuchimba. Ehe, watu wamepitisha mabomba hapa, lakini bahati mbaya bado hawajatuwekea bomba hapa msikitini.
Na nini plani yako pindi tu labda jengo hili wamejitokeza wafadhili wale na sasa jengo hili tunataka iwe hivi, tunataka iwe hivi. Umezungumza upande wa vijana labda wa kiume, upande wa vijana wa kike labda ukoje, na mwitiko wa elimu kwa eneo hili ukoje ama wilayani kwako?
Kwa ukweli mwitiko wa eneo hili katika kusoma watu wana mwamuko mkubwa, ila sasa hapa tunapanua uwezekano ili vijana wapate kuvutika zaidi. Kwa hiyo upande wa kike ni lazima, kwa sababu usipomuelimisha mwanamke ni hatari ya dunia itakuwepo. Kwa hivyo lazima wanawake wapate sehemu zao na vijana wa kiume wapate sehemu zao, ili kuweza Waislamu waweze kuishi maisha ya kidini. Wanawake ni muhimu.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, kipindi ni Hali Halisi na tuko hapa, lakini pia mengi ambayo unaona kupitia hapa, kauli ya Sheikh wa wilaya akiwa anazungumza hivyo kuomba kile kinachowezekana ili waweze kupata msaada wa kujengewa hapa majengo yaliyo mazuri zaidi. Msikiti unaweza ukabaki hapo hapo, ama msikiti unaweza ukauvunja ukawekwa eneo jingine pindi tu utakapokuwa mmeingia makubaliano yale yaliyo rasmi. Shekhe, watakutafuta hawa pindi tu kipindi hiki kitakapokuwa kimeenda duniani na wafadhili wamejitokeza. Nambari ya simu ni muhimu zaidi, lakini pia wanataka kujua msikiti Masjidi Nabii una akaunti ama hauna akaunti. Tujue pia akaunti kama unayo kichwani, ama kwa kutumia namba yako ya simu watakupigia na kuuliza akaunti, labda waanze kupeleka kidogo kidogo kwenye akaunti.
Nitatumia kwa namba ya simu. Ehe, kwamba tuna namba ya simu katika benki ya Posta. Zamani tulikuwa tunaita benki ya Posta, benki ya serikali.
Naam.
Tuna akaunti kabisa ya kutosha na namba zao, kwa yote atakayetaka tutaweza kumuelewesha namba zetu. Hilo halina tatizo.
Upande wa migogoro ya ardhi, kwamba eneo kama ulivyozungumza awali kwamba eneo hili ni la msikiti, halina shida. Narudia tena kukuuliza, halina tatizo lolote eneo hili lote ambalo limezungukwa hapa?
Halina tatizo, eneo hili ni mali ya msikiti huu na watu wote wanajua hilo.
Hii ni kauli ya Shekhe wa wilaya ya Songea tukiwa tunaelekea mwishoni, lakini pia ujenzi unaotakiwa ni kujenga mabweni ama hosteli tunasema hivyo, kwa ajili ya vijana wa Kiislamu wa kike na wa kiume, lakini pia kutakuwa na kituo kikubwa cha elimu hapa, walimu watapatikana na elimu itakuwa inapatikana kwa vijana wetu. Shekhe, nambari yako ya simu?
Namba ya Voda 07 42 25 78 52. Namba ya Tigo 06 57 62 78 52.
Hii ni namba ya simu na ni kauli ya shekhe wangu wa wilaya akiwa amehitimisha hivyo kwamba ukimpigia kwa simu namba hii mafaili yale atakuonyesha na vile umiliki wote wa ardhi huu uko chini ya wilaya ya Songea ukisimamiwa na shekhe mwenyewe wa wilaya hii ya Songea. Mpigie kwa namba ya simu hiyo ambayo iko hapo. Ewe mfadhili, ewe mhisani, ewe ambaye unalisikia hili, basi unaweza ukawasiliana moja kwa moja na shekhe wa wilaya kwa namba ya simu hii ambayo iko hapa chini, lakini pia mengi atakwambia mwenyewe. Shida kubwa wao wanataka eneo hili lizungukwe na majengo kwa ajili ya elimu ya dini, lakini pia ikiwezekana watoto wa kike na wa kiume wakae katika eneo hili hili. Mwisho, kwa kumalizia, kauli yako kwa jamii.
Kauli yangu ninasema inshallah wafadhili Mwenyezi Mungu akiwajalieni mtusaidie hapa katika kufanikisha hili kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mtu yupo sahihi kabisa, sisi tumwachie ajenge hivyo anavyotaka yeye na ramani moja kwa moja ili kuondoa utata, ili mradi tu Hili swala lifanyike kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Maalim Shaban Online TV, kipindi ni Hali Halisi, na leo nikiwa niko wilaya hii ya Songea mkoani Ruvuma hapa ambapo nimeweza kukutana na bosi wangu, kiongozi wangu wa kiroho, shekhe wa wilaya hii ya Songea, akiwa amehitimisha hivyo kuzungumza kilio chake kutaka wafadhili ama wahisani. Eneo hili ni kubwa sana nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona. Basi wewe ukijitokeza kumwambia shekhe, sasa hapo ilo eneo mimi nataka niliboreshe, tutengeze hivi, tutengeze hivi, basi shekhe yeye yuko radhi. Ukimkabidhi funguo ya majengo haya, yeye kwake ndivyo ambavyo anataka zaidi kuliko kumkabidhi pesa mkononi. Kipindi ni Hali Halisi, tukinguruma kutokea hapa Songea mkoani Ruvuma. Nyuma ya kamera alikuwepo Omari Shehoza, msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia, tukisimamiwa kwa utaalamu wa hali ya juu na kituo cha tiba cha Umu Shifa na maji bora kabisa ya Maau Shifa. Nikutakia uangalizi mwema kupitia hapa Maalim Shaban Online TV, kipindi Hali Halisi. Wabillahi tawfik.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.